Hey guys, today it's a very very sad day and a very painful painful day to family of Joan Mbula Nzomo. Guys, mi nimeangalia hiyo video ya mazishi and let me tell you guys, kuna uchungu. There is that pain. Guys, most of the time nasemanga watu wenye hukufa hawananga shida, but watu wenye huwa wanabaki wanakuanga na shida sana. Yaani nimeangalia that incident, wazazi wa Joan wakilia pale with a lot of question but hawana answer. Mm? Hawana hata kidogo, wanajaribu kuuliza why. Mm? To raise mtoto hivyo, yani na akuje tu kukufa siku moja, yani ile tu hata hakuna mtu mwenye alijua what happened, why ikafika hapo. Guys, wenye hamkumbuki hii incident, ni incident yenye ili happen pale Thome, kwa apartment za Thome, and this incident ili happen kuwa caretaker aliitiwa mwili wa msichana akaambiwa kuja uangalie hapa kuna mwili inaonekana hapa, lakini inaonekana ni mtu mwenye amekufa. The caretaker venye alienda pale akaona ni ukweli kuna mwili, na the next thing he would do ni kupigia polisi. But when the police came wakaona kweli huyu ni msichana ameanguka hapa na anaonekana ameanguka kutoka juu kwa ghorofa. So wakajaribu kuangalia maybe anaweza kuwa ametoka wapi, na wakapata kuwa alikuwa ametoka ninth floor. Huko ndio alikuwa ametoka, na nyumba yenye alikuwa ametoka, vyenye polisi walienda wakafungua wakapata kulikuwa na mwanaume. Huu mwanaume anaitwa Lawrence Gitonga, na Lawrence Gitonga alikuwa amedungadungwa visu, alikuwa lifeless, yani hakuwa amekufa but alikuwa tu pale anajaribu to fight for his life. Yani damu ilikuwa imejaa kila mahali. I hope mliona hizo video, na kama guys hamjaona vitu kama hizo chafu siwezi ziweka hapa kwa YouTube cause hawa wako na community guidelines zao, na nikiweka hapa nitakuwa nimeziviolate. So lazima hizo video naziweka mahali at least wanakubali hizo vitu. So kule tunaekanga video chafu kama hizo at Passive TV, mtaziona huko. Cause image zingine ziko very very sensitive. Hata we mwenyewe ukiziona, kama we si mtu mwenye uko na hiyo roho, yani you will not be able even to sleep. So ile choo na the table room, damu ilikuwa imejaa kila mahali. Ni venye huyu sasa Lawrence Gitonga alikuwa anajaribu maybe kuangalia maybe kama atapata help, but let me tell you guys, polisi walienda na wakampata kama yani ako lifeless, na polisi walimchukua wakampeleka hospitali na akakuwa under security cause he is the main suspect. Guys, na niliwaletea the CCTV footages. Nitajaribu nitaiweka hapa pia mtaona vyenye walifika pale kwa zile Airbnb apartment. Hawa watu walikuwa wametoka kwa club, na venye walitoka kwa club walifika pale kwa hizo apartment saa 9 ya usiku, na venye walifika huyu jamaa anaonekana akienda kuchukua kifunguo. Na inasemekana kuwa huo jamaa yani hakuwa pale for a long time, yani alikuwa amekaa few days ndio sasa hiyo siku ikuje huyu msichana apatikane kama amekufa. So akachukua kifunguo na wakafungua, na venye walifungua msichana hata anaonekana ndio wa kwanza kuingia, akaingia kwa nyumba, and that was the last time yenye huo msichana alionekana akiwa hai. So guys, today ndio yani imekuwa siku ya Joan kupumzishwa, na let me tell you guys, hakuna kitu chungu kwa hii dunia kama kuona mzazi analia machozi akijaribu kujiuliza why huu mtoto nimemlea, nimeng'ang'ana juu chini, nimejinyima, I have struggled, yani ndio nione huu mtoto, yani just 19 years, ni mtoto mdogo sana, mm? Mtu mwenye amekaa na ID ya Kenya just one year, mm?
Maybe hata huu msichana kama if she's 19, maybe hata ID hakuwa imefika kwa mkono, iko na uwezekano, But amekufa tu hivyo. Me to see the parent there, yani with a lot of question, agony, yani wanashindwa sasa, mtoto wetu mbona ikakuwa hivyo, ni nini alikuwa amekosa? Guys, I think pia hapa tumesoma a very big lesson, cause wasichana wadogo mtu anaomba tu umalize shule, ukimbilia mambo ya dunia, mambo ya kupati, kwenda kwa club, kutoka kwa club usiku, to have a boyfriend, to have baba mwenye anakupeleka out. Guys, acheni niwaambie vyenye saizi maisha ni magumu, watu wako na stress. Ati hata mahali mtu anapatia hizo pesa, akipata tu hizo pesa hivi, yani anakuwa ameziplania, hata kama ni hiyo club, anaenda ameziplania na anaplan hii nitakunywa na mtu mwenye nitapita na yeye nitamchafua. Saa hizi watu wako na stress mingi sana. Watu wengine hata mtu ako tu na stress zake, anatafuta tu mtu wa kutoa na yeye stress. Na wewe saa hizo ndio unatafutana na mbaba, umefanya juu chini ati umetafutana na mbaba, unataka mtu wa kukutekia care, lakini si ati utapata mtu wa kukutekia care, utapata mtu wa kukumaliza. Akumalize kabisa. Okay, nasemanga okay, wewe utaisha, but just remember the pain you have put in your parent. Remember the pain you have put on your friends. Yani hata mzazi wako mahali amekaa, yani anashindwa ni nini sikufanya, ni nini sikumpatia. Maybe ni mawaidha gani sikumpatia. Yani unaacha mzazi wako na maswali mingi yenye haina answer. So acheni tukue very very careful, cause guys, acheni niwaambie, hakuna kitu inakuanga painful kama kuona kitu yenye you have worked for a long time, yani ukiona tu ikienda hivyo na hakuna hata notice, na unajua tu hii ni kitu yenye imehappen, kitu yenye ingezuirika, but imehappen tu hivyo na ikakuacha na a lot of pain. Guys, acheni niwaambie, hakuna kitu kwa hii dunia inakuanga painful kama a sudden death. Yani hiyo inakuanga the most most painful thing. Okay, tuseme kama mtu amegongwa na gari, kama mtu ametoka maybe kwa ghorofa na amekufa, yani ile kifo yenye mtu huyo mtu hajagojeka, kitu tu imehappen akakufa tu, na alikuwa tu vizuri kabisa. Yani mtu alikuwa full of life, but kitu imehappen at once na amekufa tu hivyo. Yani hiyo inakuanga very very painful, especially to those people who are close to the person. But mwenye kukufa, mi nasemanga mwenye kukufa hananga shida, cause unajua the moment, okay, unaweza fikiria, hata saa hizi naweza fikiria, sasa mimi nikikufa mtoto wangu atabaki na nani? Familia yangu itabaki na nani? Familia yangu itasema nini? But just imagine nikufe saa hizi, hiyo mambo yote sitakumbuka. Yani itakuwa yani haina maana tena, itaishia hapo. But watu wenye wamebaki ndio wanakuanga na shida. Saa hizi wa familia ya Joan, they are there with a lot of pain. Hii ni kitu yenye haitawahi isha kwa roho zao. Acheni niwaambie, heri mtu wa kugongwa na gari, mtakuwa mnasema ah, aligongwa na gari, ilikuwa accident. But hii ni kifo ya kuuliwa, yani hamjui vyenye ili happen. Yani mpaka we mwenyewe unashindwa, eli hata mtoto wangu ningekuwa nimemwambia hivi, eli mtoto wangu ningekuwa nimemfanyia hivi, heri maybe ningemwambia hivi, ningekuwa nimesave life yako. And angalia huyu msichana, she was very young, 19, just 19 years old. So guys, we mi nimeona hiyo video ya mamake akilia, and let me tell you guys, it's a very very sad incident. May God protect our children. Hii maisha yenye tunaishi saa hizi, yani ni maisha mbaya sana. Watu wengi sana wako na wivu, watu wengi sana wako na ukora, watu wengi sana hawana huruma, wamejawa na unyama, ushetani ndani, yani hata huwezi elewa dunia yenye tunaishi saa hizi ni gani. And then just remember we are in that country yenye haina justice.
Guys, may God have mercy on us. Mi nitaachia hapo. May God have mercy on us. Sina lingine la kusema. So guys, kuwe na wakati mwema. Kindly subscribe to our channel, share my video, like and comment. Achani tuendelee kufundishana. Maybe mi kuna kitu naweza sema hapa, kama haitakufurahisha, it's well and good. Take what can help you. Chenye kinaweza kikakusaidia, take it. Hiyo ingine achana nayo, naona. Cause hata mimi si kila kitu huwa nasikia huwa naeka like naikieka kwa maisha yangu. Let's try to educate young people, not even young people. Maybe kuna kitu moja utaongea na isaidie mtu. Ukienda hata kama ni kukaa mahali, try to discuss these things that are happening. And sometimes when you discuss them, try to look for a solution. Ha? Jaribu tu unajiuliza sasa hizi mambo venye zina happen hivi, tunaweza saidia aje? Mm? Venye Kenya yetu haina justice, hata kupata justice ni shida. Mm? Tutasaidiana aje? So guys, kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.